Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashad, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Al-Hidaya, leo tunaendelea katika kueleza kuhusiana na dhambi kubwa ya kuzini na mke wa mtu au mwanamke kuzini na mume wa mwenzake. Anasema wawarada aidan anna man wadaa yadahu ala imra'atin la tahillu lah bishahwatin jaa yauma alqiyama maghlulatun yaduhu ila unuqihi. Anasema imepokewa vile vile kwamba mwenye kuweka mkono wake juu ya mwanamke asiyekuwa halali yake, bishahawatin, akaweka mkono wake kwa matamanio, jaa yauma alqiyama, atakuja mwanaume huyu siku ya Kiyama, maghalulatun yaduhu, hali ya kuwa mkono wake ni wenye kufungwa, ila unuqihi, mikono yake ni yenye kufungwa, ila unuqihi, kwenye shingo yake. Kwa maana mikono yake itafungwa huko shingoni nyuma, huku akiwa ametiwa pingu asipate nafasi ya kuweza kutembea akiwa yuko huru. Anasema fa idha qabbalaha, pindi atakapombusu mke wa mwenzake, mtu anambusu mke wa mwenzake, basi akifanya hivyo, quridhat shafatahu finnar, inakwenda kukatwa ile midomo yake na mkasi katika moto. Itakuwa ndiyo adhabu yake. Kila inapokuwa inakatwa inaota tena, halafu inakatwa tena. Haya, anasema fa in zana biha, pindi atakapozini naye, natakati fakhidhuhu, litakwenda kutamka paja lake. Ni kwamba mapaja yake atakwenda kutoa ushahidi juu ya jambo lake ambayo amelifanya. Wa shahidati alaihi yauma alqiyama, na vitakwenda kutoa ushahidi juu yake siku ya Kiyama. Waqalat, na litasema paja, ana lilharami rakibtu, mimi kwenye haramu ndiye ambaye nimepanda. Wayaqulu lisano, na utasema ulimi wake, ana bima la yahillu nataktu, mimi kwa ile jambo ambalo halikuwa halali ndiyo nimesema. Wayaqulu yadahu, na itasema mikono yake, ana lilharami tanawaltu, mimi kwenye haramu ndiyo nimekwenda kushika, natoa ushahidi kwamba mimi nimeshika. Watakulu ainahu, na atasema macho yake, ana lilharami nadhartu, mimi kwenye haramu ndiyo nimetazama. Watakulu rijlahu, na miguu yake itasema, ana lilharami mashait, mimi kwenye haramu nimekwenda. Wayaqulu farjoho, na tupu yake itasema, ana faaltu, mimi ndio ambaye kwamba nimefanya. Maana ana laha, mimi ndio mwenyewe ambaye kwamba nimeswadikisha hilo. Wayaqulu alhafidhu min almalaika, atasema yule hafidh miongoni mwa malaika, kila mmoja anao malaika hawa wa kuumeni na kushotoni. Atasema ana sami'tu, mimi nimesikia wakisema, wakinong'onezana, wakitongozana. Wayaqulu al-akhar, atasema yule malaika mwingine, ana katabtu, mimi nimeandika. Wayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, na hapa atasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ana talatu wa ana talatu wa satartu, na mimi nimechungilia, na mimi nimewaona, wasatartu, nimewasitiri, ningetaka ningewaua hapo hapo, au ningewaumbua au ningewadidimiza au ningeliwapa adhabu yoyote, lakini italatu wasatartu, mimi nimewaona na nimewasitiri. Thumma yaqulu Allahu ta'ala limalaikatihi, kisha atasema Mwenyezi Mungu kuambia malaika wake, khudhu, mchukueni huyu, wa min adhabin adhiqo, na katika adhabu muonjesheni. Wayaqulu, na atasema faqad ishtadda ghadaba.
Faqad ishtadda ghadaba alayya man qalla hayauhu, au faqad ishtadda ghadab ma ala man qalla hayauhu minni, hakika ishtadda alayya alghadab, haika zimezidi juu yangu chuki, ala man, juu ya yule ambaye qalla hayauhu minni, zimekuwa chache haya zake kwangu mimi. Anawaona haya watu, amekwenda porini, sehemu ambayo anaona eti watu kule hawapo, kwa hiyo haonwi. Lakini mimi niliyemuumba, mimi niliyoumba ardhi yake, niliyetandika ardhi yake, nikampa macho aone, nikampa masikio asikilize Qur'an, mambo mengine ya khairati, lakini akatumia vitu hivyo katika kuniasi. Kwa hiyo ni kwamba mchukueni mumuingize katika adhabu yangu. Kwa ndugu zangu, hizo ni katika baadhi ya adhabu za mtu mwenye kuzini na mke wa mwenzake, au mwanaume mwenye kuzini au mwanamke mwenye kuzini na mume wa mwenzake. Kwa ndugu zangu, msisahau kusubscribe kupata nyadhi mbalimbali, mawaidha mbalimbali ya Kiislamu. Ndugu yenu Nuruddin, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.